Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii tunazungumzia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Tetema, ambapo ni wimbo wa Diamond Platnumz akiwa wa Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa wimbo huu wa Tetema umekuwa katika controversy, yani kulikuwa kuna vitu ambavyo labda wewe hujavifahamu. Sasa leo hii niko hapa kukuletea vitu viwili ambavyo ni kama vile Diamond mwenyewe au Rayvanny hakutaka kabisa watu wafahamu, na leo hii tunakuletea hapa, basi moja kwa moja utakuwa unavifahamu. Sasa tukianza na kitu cha kwanza kabisa ni kwamba katika wimbo ule tukianza na wimbo huo wa Tetema ni kwamba kwanza kabisa tuzungumzie mambo mazuri kuhusu wimbo wa Tetema, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ni kwamba wimbo huo umefanikiwa kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 17 na ulikuwa namba 1 katika trending katika baadhi ya nchi za East Africa. Na pia vile vile ukiachana na hayo, mpaka hivi sasa wimbo unakaribia views milioni 2, yani karibuni umeshapita 1,800,000, unakaribia milioni 2 ni ndani ya siku moja tu, yani ndani ya masaa 24. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa ukiachana na hilo, sasa tukizungumzia vitu ambavyo kidogo ni negative kuhusiana na wimbo huo wa Diamond Platnumz na Rayvanny ni kwamba tukianza kwanza tuanze na video then tutakuja kwenye swala zima la audio. Sasa katika video ni kwamba ule wimbo kama umeshawahi kutazama video ambayo inakwenda kwa jina la See You Again featuring Kali Uchis, ni kwamba huo wimbo ni wa jamaa mmoja hivi anakwenda kwa jina la Tyler the Creator, ambapo wimbo huo umetoka Agosti 8, 2018. Sasa zile shot ambazo shot kuanzia ile location, vile vitu ambavyo viko pale background ile ya ndege, na pia vile vile kama umeutazama wimbo wa Tetema ni kwamba kuna mavazi ambayo wameyavaa wale dancers wa WCB na yani dancers katika ile video ni kwamba kuna mavazi wamevaa kwamba kofia nyekundu, t-shirt nyeupe na suruali nyeusi. Sasa yale mavazi ni yani wamekopi na kupaste, yani in short ni kwamba wamekopi na kupaste kutoka katika huo wimbo wa Tyler the Creator ambao unakwenda kwa jina la See You Again. So kama unataka kuhakikisha hilo, basi unaweza ukasearch katika ukurasa wa YouTube ukaandika Tyler the Creator See You Again, and then moja kwa moja utakutana na wimbo huo. Alafu ukiutazama ule wimbo mpaka katikati, mitaa ya katikati tu, basi utakuwa umeshaelewa kwamba ni nini nazungumzia kuhusiana na swala zima la copy and paste. Kama hivyo picha unavyoziona ni kwamba hizo ni baadhi ya shot ambazo zipo katika wimbo wa See You Again wa Tyler the Creator, ambao pia zinafanana kabisa na wimbo wa Tetema wa Rayvanny na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza kabisa la kuhusiana na video. Sasa tukija katika swala la pili kuhusiana na audio. Sasa tukizungumzia audio hapa tutakuwa tunazungumzia ule mdundo kwanza, yani ile melody na mdundo, ile beat ya wimbo huo wa Tetema ni kwamba imefanana sana sana, na hiki sio mara ya kwanza, kwa sababu hii ni kama mara ya pili au ya tatu. Ukiangalia kabisa nyimbo ya kwanza, kuna nyimbo fulani hivi Diamond Platnumz alishawahi kufanya inakwenda kwa jina la Eneka. Wimbo ule ulikuwa unafanana kabisa, ile beat ya Eneka ilikuwa inafanana na wimbo mmojawapo wa msanii kutoka Nigeria anayekwenda kwa jina la Davido. Sasa hiki ni kitu kama cha kawaida kidogo kwa upande wa Diamond Platnumz, Simba Chibudi Chibude, CEO wa WCB, kuwa anacheza kidogo anacheza na ile midundo ya pande zile za magharibi, yani nikizungumzia Nigeria na Ghana na sehemu nyingine kama hizo. Sasa hili linaweza likawa sio kosa sana la msanii, linaweza likawa ni kosa labda la producer, labda producer ndio huwaga anakuwa inspired sana labda na hizo biti za magharibi, kwa hiyo anagonga biti ambazo zinafanana fanana na biti nyingine ambazo zimeshawahi kutumika pande hizo za Nigeria. Sasa ile biti ya wimbo wa Tetema imefanana sana na biti ya wimbo wa msanii mmoja hivi kutoka Nigeria na kwenda kwa jina la Olamide. Nadhani bila shaka kama wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa Afrika, nadhani utakuwa umeshamfahamu kwamba Olamide ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pande za Nigeria, ambaye alitoka na hit moja hivi ilikuwa inakwenda kwa jina la Bobo, Akatoa ngoma nyingine kadhaa ambazo zilifanya vizuri, lakini hivi karibuni kuanzia mwishoni mwa mwaka 2018 mpaka Februari ya mwaka 2019, Olamide ana ngoma moja ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, ambapo yani huwezi ukaenda sehemu za starehe bila kuisikia. Inakwenda kwa jina lake ni gumu kidogo, jina lake ni wimbo unakwenda kwa jina la Motibana. Sasa kama wewe unafahamu, basi ukisikiliza kwa makini beat ya Tetema and then sikiliza pia beat ya huo wimbo ambao unakwenda kwa Motibana. Hivi vitu vyote ningeweza kuweka hapa katika video, lakini kuna yale matatizo ya hati miliki na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo tumeshindwa kuweka, ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini nakupa tu kama hint ni kwamba unaweza ukasikiliza beat ya Motibana ambayo imeimbwa na Olamide kutoka Nigeria, na pia vile vile ukisikiliza beat ambayo imepigwa na Estukizi na Liza ambayo inakwenda kwa jina wimbo wa Tetema. Sasa ukisikiliza hizo biti mbili zinashabihiana karibuni 60%, yani zinafanana vibaya mno. So wewe unaonaje? Hii ni mara ya pili kwa sababu Eneka pia inasemekana kwamba ile ilikuwa ni beat ambayo inafanana kabisa na wimbo wa Davido. Sasa kuhusiana na swala hili la biti za wasanii wa Bongo au tuseme labda wasanii wa WCB, maana kwa sababu hii sio kitu cha kwanza. Ukiachana na beat, vile vile pia video pia inasemekana kwamba kuna baadhi ya video kama zile ambazo Diamond amefanya ya P Square zamani sana ile ilikuwa inafanana kabisa na wimbo fulani hivi wa Tiger. Kuna na wimbo mwingine ule wa, kuna wimbo tena pia umefanana na wa Diamond, pia umefanana na wimbo wa Chris Brown ya Usher Raymond na Rick Ross. Nadhani unafahamu kuna short fulani hivi zilikuwa zinapigwa kwenye maji unaitwa New Flame. Kwa hiyo kuna baadhi ya scene pia zimefanana sana. Kwa hiyo Diamond amekuwa kama vile management yeye hapa kidogo kama vile inafanya vitu fulani hivi kama vinafanana fanana. Je, unazungumzaje swala zima kwanza la wasanii wa East Africa kufanya beat ambazo zinafanana na wasanii wa Magharibi na kufanya video ambazo scene ambazo zimeshaonekana katika baadhi ya video katika nchi za nje duniani? Dondosha maoni yako. Hii ni kwa sababu gani? Labda kutokuwepo kwa ubunifu, au ni hali tu ya kwamba au ndo game labda inavyotaka sasa hivi kwamba vitu kidogo viwe vinafanana ili upate mashabiki wa aina fulani. Basi make sure unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha habari mpya katika channel hii. Na pia vile vile basi cha muhimu zaidi ni kwamba make sure unacheki video, kila video ambayo tunaposti, na make sure pia vile vile unadondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la beat kufanana, kwa sababu kama nilivyokuambia, kama umesahau labda, ni kwamba beat nimesema inafanana, beat ya Tetema inafanana sana na wimbo wa Motibana ambao umetengenezwa na Olamide kutoka Nigeria. Wimbo umetoka mwaka 2018, mwishoni 2018 mwishoni, wimbo utakwenda kwa jina la Motibana. Motibana. Huo ndo wimbo wa Olamide ambao umefanana kabisa beat na wimbo wa Tetema. Na kuhusiana na swala zima la video ni kwamba ile video kama umeshaona ile shot ambayo imepigwa katika ndege, watu wamevaa suruali nyekundu, t-shirt nyeupe na kofia nyekundu, ile shoti na zile yale mavazi na kila kitu vimefanana sana, ambapo vinaonekana katika video ya Diamond, ya Rayvanny na Diamond Platnumz Tetema, vinafanana sana na vitu ambavyo vinaonekana ni vile vile, vinaonekana vile vile katika wimbo wa msanii kutoka pande za Marekani ambaye anakwenda kwa jina la Tyler the Creator. Wimbo unakwenda kwa jina la See You Again featuring Kali Uchis. Sasa wimbo huo wa See You Again wa Tyler the Creator umetoka mwaka 2018 Agasti tarehe 8, na mpaka hivi sasa una jumla ya views milioni 27,651,694. Hizo ndo views ambazo zimekuwa katika wimbo huo wa See You Again. Wimbo ambao ni popular, watu wanaufahamu na ndio hivyo. So cha msingi zaidi basi make sure tu unakuwa karibu nasi ili usiwe una miss story na update ambazo zina trend zaidi pande za East Africa. Utakuwa na ule Vitu vya kudadavua kama hivi, kutakuwa kuna listi, na pia vile vile basi make sure na cheki cover ya wimbo wa Tetema ambao nitaweka link hapo pembeni juu katika itapita. Basi hakikisha una click na kuicheki na kudondosha comment na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa ajili ya kuwa karibu nasi ili usimisi update yoyote ambayo tunadondosha katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.